Mechi yao pia dhidi ya Kenya haiwezi kuwa mechi nyepesi on such extent, lazima itakuwa ni mechi ngumu. Maanake Simba wanapaswa kujipanga vizuri kweli kweli, na kama ikitokea pia wakafanya masiara masiara hapa na pale, wanaweza pia wakajikuta pia wanafungwa pia vile vile. Kwa hiyo au wanapata tena sare nyingine. Kwa hiyo hizi mechi 10 za Simba ni mechi ambazo Simba ana uwezo wa kushinda mechi zote, lakini ni mechi ambazo anapaswa kukaza buti kweli kweli, kwa sababu kwenye hizo mechi 10 kuna dabi ya Kariakoo, na dabi ya Kariakoo ni baada ya mechi dhidi ya Coast tarehe 1, inayofuata ni mechi ya tarehe 8, mechi ya dabi.
Yeah.
Yes, kwa hiyo unaona namna ambavyo ratiba yake ilivyo, lakini pia kwenye mechi ya dabi kuna mawili, ashinde ama apoteze.
Na direction yake kubwa inaweza ikapotelea hapo.
Sasa ikitokea amefungwa na Yanga, maanake gap linakuwa ni alama 4. Kama Simba atashinda mechi yake ya kiporo, gap linakuwa ni alama 4. Ambazo sasa hizo alama 4 kwa mechi zilizosalia Yanga naye anaweza kushinda zote. Yaani Simba anaweza kushinda zote, Yanga anaweza kushinda zote. Kwa hiyo hapo ndo kuna mtihani. Yaani by the way ubingwa wa msimu huu bado haujulikani nani ambaye anaweza kwenda kuutoa kirahisi. Lakini kama ikitokea kiporo cha Simba kikachacha dhidi ya Dodoma Jiji, alafu labda saa Coast wakamlazimisha sare, ikatokea mnagani hivi kwenye dabi akapoteza, basi atakuwa ametoka kwenye mbio za ubingwa.
Mimi
Lakini msimu huu ikitokea Simba hajawa bingwa, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuwalaumu Simba kwa namna ambavyo wameapproach msimu huu. Walikuwa na plani nzuri sana, wameongoza ligi mara tatu, na kama itatokea wanaongoza tena ligi na kwa ni mara ya 4 wanaongoza ligi. Na Simba ilizidiwa alama 5 na Simba na Yanga, lakini wakaja wakazipunguza zikaisha. Mara ya kwanza Simba alimshusha Singida, Simba akaongoza ligi. Baada ya kuongoza ligi akafungwa na Coast, akapata sare dhidi ya Coast, akafungwa na Yanga.
sare.
Yanga akakaa juu. Akaja akamshusha Yanga. Akaja akashushwa na Yanga, akaja akamshusha tena Yanga. Sasa ameshushwa tena na Yanga. Kwa hiyo sasa hapo unaweza ukaona namna ambavyo Simba walijitahidi kuwa na mpango mzuri, lakini mwisho wa siku mambo yanazidi kuwa magumu.
Mimi kwa mtazamo wangu.
TV3. TV3. Game on.